Mgombeaji urais wa NASA Raila Odinga amewarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupigia kura muungano wa upinzani katika uchaguzi wa Agosti 8 ili awaletee maendeleo. Kwa mujibu wa Raila aliyezuru kaunti za Embu na Meru, eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo chini ya uongozi wa Jubilee na angetaka kubadilisha taswira hiyo. Aidha, Raila amemsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuhudhuria mdahalo wa urais huku akidai kuwa alimuogopa. Tuyapate haya kutoka kwake Kennedy Murithi.
Kwa mara ya pili ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, muungano wa NASA unaoongozwa na Raila Odinga ulirejea katika eneo la Mlima Kenya kunadi sera zake na kuwarai wakazi kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu. Leo hii kikosi cha NASA kiliangazia kaunti za Embu na Meru, huku wakitoa ahadi kwao za maendeleo iwapo watapewa fursa ya kuiongoza nchi.
Sasa wewe unaambiwa ati mundu wakwa, mundu wakwa, mundu wa nyumba, mundu wa nyumba, ukiwa kwa nyumba itasaidia wewe na nini bwana? Raila ataweza kuleta maendeleo zaidi hapa kuliko ambayo Jubilee wanaleta.
Hakuna mundu wa nyumba. Mkenya ni Mkenya, awe kutoka Mandera, awe kutoka Vanga, awe kutoka Turkana, awe kutoka Kisumu, lazima ajivunie kuwa Mkenya.
Kwa mujibu wa viongozi hao, gharama ya maisha itashuka ndani ya siku 100 ya uongozi wao. Katika ziara yao, viongozi hawa walihakikisha ujumbe wao unaangazia mahitaji ya wakazi. Katika kaunti ya Embu, viongozi hao walitoa ahadi ya kuimarisha sekta ya kilimo, haswa cha makadamia na sekta ya maziwa.
Tutaboresha bei ya bidhaa muhimu ambayo wakulima wanatengeneza. Sawa sawa.
Hata kalamu ya shule itakuwa ya serikali, hata uniform itakuwa ya serikali, hata kitabu itakuwa ya serikali, hata malazi ikiwa boarding itakuwa ya serikali. Hiyo ndiyo mpango yetu ya NASA.
Kulingana nao, serikali ya Jubilee imezembea kwani imetelekeza maeneo tofauti ya nchi. Aidha, Raila alimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuhudhuria mdahalo wa kitaifa wa urais uliokuwa umeandaliwa na vyombo vya habari. Raila alisema mdahalo huo ulikuwa wa kipekee kwa Wakenya kupata fursa ya kuwasikiza viongozi wao bila kelele za mikutano ya hadhara.
Hii ilikuwa iwe ni mjadala, anasema na mimi nasema, nasema na yeye anajibu, na akisema na mimi najibu, alafu Wakenya wenyewe wanaamua, sio? Si inatakikana namna hiyo. Hivyo ndio inafanyika hata kule Amerika. Obama alilazimishwa mpaka aende aongee. Huwezi kusema wewe ni rais, huwezi kwenda.
Muungano wa NASA unaamini kuwa huenda kura ya kaunti ya Meru ikawapa ushindi ambao wanatarajia katika uchaguzi wa Agosti 8, ndiposa wamefika hapa mara kadhaa. Kennedy Murithi, NTV katika kaunti ya Meru.